Ndiyo yayo, na kila kukuja kukija afadhali ya jana, na tunayakubali.
Mhm. Mhm. Asante.
Ijapo
Na makiwa kwa familia. Na vilevile tuna mgeni hapa studioni aweze kujitambulisha.
Asante sana dadangu Frida kwa mwaliko. Kwanza kwa mwaliko, mtu mwenye utu hakatai wito, labda akatai lile analoitiwa, lakini mimi nimeitikia mwito, vile vile nikapata kuitikia na lile niloitikia ama niloitiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa majina naitwa Mwalimu Protus Mufukuri.
Mhm.
Vile vile mimi ni mwalimu, vile vile mwanabiashara na mwandishi wa vitabu vya riwaya ambaye nachipuka
Mhm. Mhm. Mwalimu, mfanyabiashara, mwandishi, labda umeandika vitabu vingapi?
na mwandishi. Nimekiandika kitabu kimoja, ya sijakitoa bado, niko kwenye ile pilikapilika za hapa na pale ili nipate kukitoa.
Kimoja. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Najua kila sekta huwa na balaa zake.
Naam.
Natumai wacha nisizungumzie hilo.
Haya.
Na vile vile uongezee pale mwisho kwa wale ambao wanakufahamu maeneo ya Gatina, mwanasiasa, lakini kwa leo ni
Naam.
Mwanasiasa tajika.
mwalimu. Kidogo tu kabla hatujaanza kuhusiana na hili swala ambalo waziri wa elimu alikuwa amelianza kwamba kubadilisha masomo, sio kubadilisha masomo, zile subject ambazo zinahitajika kufanyika.
Naam.
Naam.
Labda maoni yenu ni yapi? Aso Kiswahili pale kilikuwa kimetengwa. Mhm.
Kwanza mimi nilikereka sababu mimi ni mkereketo wa Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Wakati tunaambiwa kwamba mwanafunzi aweze kuteua aidha Kiingereza ama Kiswahili si jambo zuri, sababu unaona tumeweza kuangazia vile Kiswahili kimeendelea tangia tupate nchi yetu ipate uhuru, na kwenye katiba Kiswahili kiko pale na ni mojawapo ya somo ambalo linatainiwa la lazima.
Mhm. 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 Naam.
Ndiposa tuweze kukuza mila na desturi za mtoto wa Kenya na wa Kenya kama mimi na wewe, ni sharti tuwe na ile lugha na iwe ni lugha ambayo ni ya lazima, sababu Kiswahili ndicho kinatuunganisha sisi wa Kenya.
Mhm. Mhm.
Na vile vile angalia hata wakati wa zile kampeni za siasa, Kiswahili ndicho hutumika sana.
Mhm.
Lakini ukiangalia bungeni, ukifika pale unaambiwa samani, niruhusu nitumie Kiingereza, Kiswahili hakitumiki.
Mhm.
Ni vizuri tuweze kuendelea na Kiswahili kiwe ni somo la lazima, ndiposa tuweze kuhifadhi zile mila na desturi zetu kama sisi wa Kenya, kwa sababu hatuna lugha nyingine ambayo itatuunganisha, ni Kiswahili tu.
Asante.
Ukiangalia Watanzania na Kiswahili, ukiangalia Wachina na Kichina, na wanaendelea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona pale si vizuri.
Asante.
Naam.
Mwalimu Protus.
Naam, kulingana na mimi nami na maonyo chanya ambapo namna waziri alivyosema kuwa labda kuwe na Kiswahili na lugha nyingine ya kutahiniwa, kwangu siungi mkono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu tunapoangazia Afrika Mashariki, Kiswahili kimetuunganisha. Kwa hivyo Kiswahili kikachukuliwe kama lugha nyingine kama hisabati na Kiingereza yawe ama yawe masomo ya lazima, ili tukapate kuitumia kama lugha itakayotuunganisha si Kenya tu bali Afrika Mashariki.
Mhm. Mhm. Asante.
Naam.
Na
Lakini nafurahia vile vile wabunge wame kuwa na pia maoni tofauti tofauti, hivyo wanafuatilia ili wakapate kuona vipi lugha hizi ama vipi waziri amezinduka tu hivi na akatoa maneno yake.
mhm. Asante.
Naam.
Wanasema kwamba hisabati wengi tujue hesabu, sio biashara tu. Ila itakuwa muhimu sana wakati jinsi Mkurugenzi Bwana Nyangweso akinilipa pale, napiga hesabu zangu leo ameondoa pesa ngapi? Muhimu sana.
Naam.
Pia Kiswahili muhimu. Kingi.
Naam. Naye pia kwa upande wangu, ukweli ni kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inafahamika na vile vile inazungumzwa na mataifa mengi zaidi. Ukweli ni kwamba nchi ya Uchina inajifunza Kiswahili, mataifa mengi yanajifunza Kiswahili. Mbona tuweke Kiswahili kando?
Asante.
Ni kwa nini?
Asante. Guru, tutashughulikia nini leo?
Naam. Leo tutakuwa na mseto, sababu tutakuwa tukishughulikia fasihi andishi ambacho ni kitabu ama ambayo ni kazi ya pembea ya maisha. Na vile vile mwalimu mwenzangu ameniambia kwamba tushughulikie ule ufasaha wa lugha, kwamba kuna yale maneno ama msamiati ambao unatumikwa visivyo, na unapotumikwa visivyo unaleta maana tofauti.
Ufasaha.
Kwa hivyo ukiangalia kisarufi na kimantiki, ni kwamba yule ambaye aliandika ama yule ambaye aliyezungumza amepotoka kimaana. Kwa hivyo nachukua nami fursa hii kumkaribisha mwalimu Protus, na kabla nimkaribishe mkumbuke lile swali letu.
Nashukuru.
La siku.
Kuna swali la siku pale msikilizaji, na kuna sentensi mbili tumekuuliza ni sentensi gani iliyo sahihi kimantiki, kisarufi. Nilichuna mboga na nilichuma mboga. Kati ya hizo sentensi mbili gani iliyo sahihi?
Nilichuna na
Nilichuna mboga na ya pili ni nilichuma mboga.
mboga.
Gani sentensi ambayo ni sahihi?
Zungumza nami kupitia nambari ya rafa ambayo ni 0710606763. Ya studio na moja kwa moja ni 0710606799. Mitandao ya kijamii, tafuta ukurasa ambao unafahamika Mtaani Radio.
Naam, Mwalimu Protus, karibu.
Naam, mwalimu. Asante sana, nashukuru.
Naam. Maneno gani haya ambayo labda wakati mwingine moja ya hiyo neno nile ambayo tumetungia sentensi?
Maneno ambayo tumepata kutungia sentensi, kuna chuma na vile vile tuna chuna.
Naam. Na chuna. Naam.
Kwa hivyo kwanza kabisa wazungumzaji wa lugha wao hujichanganya kidogo. Kwa hivyo unapoangazia chuna na chuma, na vile vile kando na kusema chuma, nikakuongezea tena jingine la popoa au angua.
Naam. Na chuma. Naam. Popoa. Naam.
Tunapoangazia hali ya kutoa matunda kwenye mti,
Matunda.
Naam.
Naam.
hatuchuni, tunachuma ama tunapopoa.
Tunachuma.
Aliangua matunda kutoka kwenye mti, aliyapopoa na vile vile aliyachuma.
Ama vile vile aliyatunda matunda.
Aha.
Aliyatunda.
Safi.
Naam.
Hilo swali tu na usani uliweka katika yale.
Nasema kuna kupopoa,
Kupopoa, angua na chuma ni
angua na chuma
Na kutunda.
visawe.
na kutunda.
Mwalimu ameongezea tena kutunda.
Naam. Kuna kutunda. Naam.
Safi. Neno jingine labda katika hali ya utangulizi, unapoulizwa labda jina, unapata mtu anaanza kwa kusema mimi ninajulikana kama kwa mfano aseme najulikana kama Mwalimu Kingi ama Bwana Kingi.
Naam.
Amekosea. Kwa hivyo unaposema najulikana kama Kingi, labda wewe si Kingi, unafanana tu na Kingi.
Unamfahamu?
Kama hutumika hasa katika hali ya ufananisho tu, lakini huwezi sema kama. Kwa hivyo nasema tu na jina langu ni Kingi ama naitwa Bwana Kingi.
Naam.
Lakini unaposema sisi kama Wakenya, kumaanisha nyinyi si Wakenya, mnafanana tu na
Kwa hivyo nyinyi si wa Kenya, mnafanana wa Kenya yani.
Wakenya.
Wakenya, lakini nyinyi si Wakenya.
Wakenya.
Na wakati mwingine hutokea sana wakati labda wanahabari wameenda pale kusanyasanya taarifa.
Na taarifa.
Sisi kama Wakenya tunasema hivi.
Kwa hivyo wanafanana tu na Wakenya bali si Wakenya wao.
Wanafanana wa Kenya. Naam.
Tuna mwalimu, tuna jina jingine itisha na vile vile tumana.
Tumana.
Kwa hivyo unapoangazia maneno haya mawili, Aha.
Haswa katika Naam.
Utasema itisha, tumana, nimetumana wanafunzi wakalete karo,
Ehe.
Mhm.
umekosea. Kwa hivyo unapo angazia maneno haya, mwambie tu nimewaomba
Mhm.
Naam.
waende nyumbani wakalete karo, ama nimeagiza chai, si
Naam. Mhm.
Naam. Si nimeitisha.
nimeitisha chai kwenye mkahawa.
Naam.
Unapoangazia itisha ni hali ya hali ni mnyambuliko wa vitenzi katika hali ya kutendesha, kusababisha kitu kikafanyike.
Tendesha.
Kwa hivyo unaposema niliitisha ama nimeitisha, ulipoita chai iliitika?
Naam.
Haikuitika. Kwa hivyo sema agiza ama naomba unisaidie
Niliagiza.
Mhm.
na mwalimu.
Naam. Kuna vile vile hapo katika karo kwamba nimeitisha karo ama nimetumanisha.
Naam.
Kuna wale ambao husema kwamba mtoto amefukuzwa.
Aha.
Si vilivyo ukisema amefukuzwa.
Naam.
Kufukuzwa ina maana ya kwamba kuna labda mwalimu alikuwa na mjeledi, alikuwa na bakora, rungu, akimukimbiza kutoka nyuma.
Ya rungu. Naam.
Hivi ndio maana kufukuza, lakini kule ni kutumwa tu, ametumwa nyumbani.
Aha. Naam.
Mhm.
Vizuri.
Naam.
Neno jingine ambalo tena kidogo ukanganya, wakati tunapopiga dua ama maombi, utapata watu wengi wanasema tufunge macho tuombe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitu unachokifunga unakitia kwa ama unakitia unakifunga kwa mishipi
Labda kwenye gunia na
Mhm.
kwenye gunia, lakini
ukafunga ukitumia ukanda, ama
Natumia kamba.
ya kama lakini kitendo hicho hatusemi funga, bali tunasema fumba.
kamba.
Mhm.
Naam.
Tuyafumbe macho tuombe, fumba macho tuombe na si funga.
Mhm.
Na ni fumba na kule kufungua. Sasa wasema sasa kufungua ni kufumbua.
Fungua.
Kwa hivyo ni fumba na kufumbua.
Naam, naam.
Aha.
Aha. Tuna neno jingine mwalimu, gwara.
Naam.
Naam, gwara, paka amenigwara ni kosa. Utasema paka ameniparuza.
Naam.
Naam, kwa hivyo kwa gwara na maana mengine tofauti.
Tofauti.
Naam.
Kuna wale wanasema gwara na wengine wanasema kwara, kwamba amenikwara ama amenikwaruza ni sawa.
Aha. Naam, naam. Kwaruza pia ni sawa, lakini gwara tu ndiyo sisa ya kitenzi. Kwa hivyo tutasema kwaruza iko sawa, ama paruza inakubalika, lakini unapoangazia gwara umekosea.
Naam. Ruza.
Naam.
Asante. Guru, tuelekee upande wako.
Naam.
Pembe ya maisha.
Tukielekea pembea ya maisha, kabla tufike pale, na mimi unajua ufasaha wa lugha ni kugonga visogo.
Naam.
Visogo ndivyo tunavigonga kwa vipingo vya lugha.
Na sio kwa nyundo.
Si kwa nyundo wala maleti, ni vipingo vya lugha. Kuna wale wanasema kwamba ajali imetendeka.
Mhm.
Ajali, kuna ajali wanasema ajali imetendeka, ajali mbaya.
Aha.
Hakuna ajali mbaya na ajali nzuri, zote ni ajali.
Nzuri. Ni ajali tu.
Ajali mbaya imetokea, ya kiziwa watu 20 wameaga dunia. Kwa hivyo usiseme ajali mbaya, hadi wengine wanaongezea ajali mbaya zaidi.
Aha. Mhm. Zaidi.
Kwa hivyo hakuna ajali mbaya na ajali nzuri.
Aha.
Tukiwa papo hapo kwamba watu 10 wameweza kufa, watu 10 wameweza kufa ni makosa, kwa sababu weza ni kwamba uliweka juhudi ndiposa ufanikiwe.
Mhm. Naam.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuweka juhudi za kufariki.
Mhm.
Kwa hivyo ile kuweka kwamba wameweza kufariki, weza ni kufanya juhudi.
Mhm.
Kwa hivyo hawatafanya juhudi, ni ajali tu ambayo imetendeka.
Mhm. Naam.
Na nikimalizia, ni mengi lakini wacha nimalizie kwa wale ambao wanasema kwamba nimeoga maji moto, nimeoga maji moto.
Mhm.
Kumbuka ya kwamba maji moto ni aina ya siafu wekundu ambao wanauma sana. Kwa hivyo ukisema umeoga maji moto, ina maana umeoga wale siafu.
Naam.
Yuwafaa useme ni maji ya moto,
Eh, naam.
Naam.
maji ya moto.
Aha.
Ingawaji binadamu huwezi kuoga maji ya moto.
Naam, naam.
Kuku ndiye tunajua yuanyonyolewa na maji ya moto.
Moto.
Unafaa useme ni maji vuguvugu ama maji fuvutende,
Mhm. Naam.
Aha.
yani ukipenda uongo.
Safi kabisa.
Naam.
Na pale kwa mwalimu kwa ajali, wanahabari wetu wengi tena kidogo hutuganganya.
Naam.
Utapata unapoangazia idadi, kuna idadi inayojiita tasa ambayo ichukue viambishi ngeli. Kwa mfano labda watu wamehusika katika ajali, idadi tuna nambari 6, 7 na 9.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo hatusemi watu wa 6, watu wa 7 ama watu wa 9.
Ama watu 21.
Naam, ya moja.
Ni 21.
Kwa hivyo hiyo ni tasa ambayo yafaa ikapate kuangazia. Kwa hivyo tunasema tu watu 6, watu 7 na watu 9.
Aha. Aha.
Na tunapoangazia pale idadi yoyote iliyo na herufi sa ama s ukipenda, hiyo itakuwa tasa.
Naam.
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 Na vile vile kuna yamkini na yumkini.
Aha.
Yamkini una uhakika, yumkini una uhakika.
Mhm. Aha.
Unasema yamkini, hivyo tuna maana una ya uhakika kwamba labda ajali imetendeka, yamkini watu wamefariki 11, una uhakika
Mhm. Yeah. Ama ukasema badala ya kusema yamkini tena ukasema pengine.
pengine.
Naam.
Lakini ukisema yumkini, basi una uhakika.
Kabisa.
Tukitoka hapo kwenye ufasaha wa lugha tuingie katika tamthilia Pembea ya Maisha. Kama kawaida, msikilizaji, twakuambia kwamba naam.
Kabla tuendelee,
Naam.
kuna jumbe hapa, anaitwa Benjamin Nyamboro, anasema nipo. Kisha ameweka pale ajali imetokea barabarani. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Aha.
Ajali imetokea. Labda tuambie yeye.
Nafikiri kulingana na kauli hiyo, yeye alikuwa anatoa jawabu mwafaka, na tumesema kuwa yani ajali imetokea barabarani.
Mhm. Naam.
Nafikiri ni jibu mwafaka ambaye ameweza kuitoa mahali hapo hivyo.
Aha.
Asante.
Iko sawa.
Kumbuka swali la siku, msikilizaji wangu, ni kati ya sentensi uweze kunipa jibu sahihi kati ya sentensi hizi mbili, gani sahihi? Nilichuma mboga au nilichuna mboga? Aha. Wengi wa kuchuna, tuinue mikono juu, ishara. Aha, Bembea ya Maisha.
Katika Pembea ya Maisha siku ya leo nataka tu tuangazie kwenye onyesho la pili. Onyesho la pili pale. Na haswa nataka tuangazie mbinu za lugha, mbinu zilizotumika pale, na kidogo tu tukipata muda tutaangazia sifa za wale wahusika katika Pembea ya Maisha, wawili watatu hivi, sababu huwa wakati mwingi tunakwambia sisi tunakupa 75%, hatukupi 25.
Naam.
Ile ya mwalimu la, hatukupi 25, sisi tunakupa 75, utafute 25.
Aha.
Kwa hivyo tayari tusakupa alama ya A. Ni nini tena unahitaji?
Naam.
Kuna mbinu za lugha au kimtindo zimetumika katika Pembea ya Maisha. Tunapata kwamba kuna sitiari. Sara anasema safari ni maji ya mbizi. Safari ni maji ya mbizi. Yaani hii ni mbinu ya kulinganisha vitu moja kwa moja na jinsi maneno yalivyotumika, si vile ambavyo utapata maana yake. Tunayo misemo pale. Neema anamwambia mamake si vizuri kukataa tamaa ama kukata tamaa. Maana yake ni kuwa usikose matumaini. Wengi hukosa tamaa. Lakini mamake ambaye ni Sara kwamba usikate tamaa. Sara vile vile anasema kitumbua kimeingia mchanga, maana ya jambo kuharibika, anamaanisha jinsi maisha yao yalipoanza kuwa mabaya. Tunapata kwamba maisha yao yalikuwa mazuri kuanzia mwanzoni pale, lakini mambo yameanza kutumbukia nyongo, yaani yameanza kitumbua kimeanza kuingia mchanga. Ina maana kwamba mambo yameanza kuharibika katika ile familia.
Vile vile kumpiga kalamu, kunaye alipigwa kalamu, yaani walimfuta kazi. Tunapata mzee Yona wakati aliingia kwenye ulevi ilimpelekea kufutwa kazi, lakini watumia msemo hapa kwamba alipigwa kalamu. Aliona kama ameangukiwa na nyota ya jaha. Kuangukiwa na nyota ya jaha ina maana kwamba alipata bahati nzuri. Kwa hivyo nyota ya jaha ni bahati nzuri.
Naam.
Vile vile baadaye akasalimu amri. Kusalimu amri ina maana akaamua kukubali hali ilivyo wakati alikuwa amefika mwisho. Kuna balagha. Balagha ni maswali yasiyohitaji majibu. Maswali ambayo yasiyohitaji majibu. Kwa mfano, lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Na anajua ya kwamba wana kijiji wanaongea kwa sababu kulingana na mila na desturi ni kwamba mwanamke ndiye anafaa kujifungua watoto wa kike na wa kiume. Lakini hapa Sara amekosa ule uwezo wa kujifungua watoto wa kiume. Kwa hivyo hamna swali pale, sababu katika ile familia unauliza ni kwa nini wanaongea kuhusu sisi. Ni kweli kwamba hamna mtoto mvulana, kwa hivyo hakuhitaji jibu. Kuna vijembe pale, vijembe. Sara anasema ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu. Aha, wakati unapiwa vijembe, yani kuna vile mtu anaweza kuwa anazungumza kukuhusu na ujui. Kwa hivyo alijifunza jinsi ya kuishi na mlevi wake. Kumbuka mara ya kwanza hakuwa mlevi, lakini ilibidi ajifunze. Nakumbuka Neema, wakati walikuwa wanazungumza, Neema anaongea vibaya kuhusu baba yake ambaye ni Yona. Tunapata mama yake akimwambia kwamba hiyo ndiyo hali ilivyo.
Ilivyo.
Wakati alimtetea, tunaona Neema.